Mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu tukisema asante sana kuweza kutizama. Tuko katika hatua ya lala salama tukiwa na mwenyekiti wa kamati ya fedha baraza la magavana, si mwingine ndugu yetu Fernandes Barasa ambaye ni gavana wa Kakamega. Ameweka kila kitu paruanja kuhusiana na hali ilivyo, na kweli hali sio ya kufurahisha, hali ni ya kusikitisha. Licha kwamba serikali inasema hali ni ngumu, lakini jitahidi kuhakikisha kwamba magavana wanapata pesa. Je, wakazi wa Kilifi na Nandi wanasemaje? Tupate kauli zao, alafu baadaye tukirudi tumalizie hoja muhimu kabisa ya pending bills.
Naam, kuchelewishwa kwa mgao wa fedha zinazokwenda kaunti imeathiri vipi utendakazi katika sekta mbalimbali kaunti ya Nandi? Siku ya leo ningependa kuzungumza na mmoja wa wauguzi hapa kaunti ya Nandi, watuambie, je, kuchelewishwa kwa mgao wa fedha imewaadhiri vipi?
Kucheleweshwa kwa mgao wa pesa kwa counties ni kwamba imeweza kuathiri kazi mbalimbali hapa county. Kuanzia wafanyikazi, kwanza mishahara zetu zilichelewa kama ya mwezi wa pili na tatu zilichelewa, tumeweza kupata kwa karibu wiki moja iliyopita, ambapo kwa kawaida huwa si jambo lenye inakuanga hivyo. Na kwa sasa tunaona kwamba imetuadhiri kwa sababu hatuna pesa ya kutumia haswa kwa kuweza kukuja kazini kwa wakati unaotakikana. Inakuwa vigumu haswa kuona ya kwamba serikali haiwezi kujimudu ili kutusaidia tuweze kujimudu hata sisi. Kwa upande mwingine pia watu wengi wamekuja kuishi tauni hii na tunalipa ile rent kwa manyumba, yani ile nyumba yenye unakaa. Sasa inakuwa vigumu kwa sababu tayari watu wamepewa ile inaitwa eviction notice kwamba mtoke kwa manyumba kwa sababu landlords hawajalipa pesa zao. Kwa upande wa kazi pia tunaona kwamba tuna upungufu wa vitu za kutumia kwa hospitali. Tunakosa mpaka bidhaa muhimu ambazo zinasaidia kufanya kazi, na hiyo ni ngumu sana kuhudumia watu bila bidhaa. So inatua exposed to a lot of other infections. Some other things like kama lab services pia zimeenda chini kwa sababu hakuna pesa za kununua reagents. Sasa hatutapata kuhakikisha kwamba ile ugonjwa yenye tunatibu kwa mgonjwa ni ile kawaida yenye nafaa kuwa yenye lazima itibiwe. Tunaomba serikali kuu iweze kuipeana hizo pesa kwa counties haraka ili kazi ziendelee. Tunaona kazi zingine hata kama mijengo zinasimama, kazi kama mabarabara haijaundwa na ndio mvua inanyesha. So tunaomba serikali kuu iweze kutimiza hata kuipeana hata kama ni mwezi 2 ama mwezi moja, ihakikisha kwamba imeletwa kwa wakati unaofaa.
Nimekuwa nikizungumza na Amos Ngetiche, ni mojawapo ya viongozi wa wauguzi hapa kaunti ya Nandi. Yeye amesisitiza kwamba kuchelewishwa tu kwa fedha ama mgao wa fedha haijaweza kuathiri tu peke yake utendakazi, bali hata vilevile kununua bidhaa ambazo ni muhimu katika sekta ya afya. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Hili suala la kuchelewesha kwa mishahara ya wafanyakazi wa umma donda sugu. Shida hii ya kuchelewesha mishahara si tu kwamba ati inawaathiri kwa kiwango kidogo hawa wafanyakazi, hapana. Hili ni swala kubwa, na shida kubwa sana ambayo itatokelezea ni kwamba hawa wafanyakazi watashindwa kumeet obligation zao ndani ya financial institutions kama banks, ndani ya SACCOS kwa sababu ya penalties. Ikiwa utachelewa kulipa loan yako hata kama ni 2 days, hiyo ni penalty ambayo itakuwa kwako na automatically utaumia. So hili swala serikali ilishughulikie kwa umakini sana. Let the government be very keen. Let the government take steps to avoid this crisis. And number two, hali ya maisha ni ngumu. Wafanyakazi hawa wako na bills ambazo inafaa walipe. Wana watoto shuleni, wana wagonjwa, wana mahitaji ya chakula, wana mahitaji ya usafiri. Ikiwa huyu mfanyakazi wewe, je, hautamlipa huyu mfanyakazi atafika ndani ya sehemu yake ya kufanya kazi vipi?
Na bila shaka mtazamaji, ni mengi, naona kwamba muda umesonga. Gavana, labda pengine tuna kama dakika moja ya kumalizia, labda pengine nitakupa hii nafasi tu ushauri wako kwa wananchi ambao wanakosa huduma na kwa maana gavana ambao hawajapata pesa kwa dakika moja, labda ukiangalia kamera yetu uambie unawaambiaje kwa kumalizia.
Kwanza kabisa ningependa kuomba wananchi wote ya kwamba wakuwe na subira, kwa sababu pesa ambazo tunadai kutoka kwa serikali kuu kuanzia mwezi wa Januari, Februari na March bado hatujapokea, na tumesemezana na serikali kuu kupitia kwa waziri wa fedha ya kwamba pesa za Januari ambazo ni bilioni 31 zitapatikana mwisho wa wiki hii, na magavana wenzangu ambao tuko na hii shida ya kulipa mishahara, tunaweza chukua ile short term financing kwa benki ili tufanikishe shughuli ya mishahara, kwa sababu madaktari wetu na wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi lazima mishahara wapate bila kuchelewa. Asante.
Naam, bila shaka labda pengine acha namalizia tu ni kwamba katika mkutano wenu wa wiki ijayo, kwa sekunde tu, endapo itakuwa mjapata pesa, uamuzi ule wa kishindo utakuwa ni ugani ambao mnaweza kuchukua? Mathalan, maana umesema ishara ni kwamba waweza msipate hizi pesa, mfano hamkuzipata, kwa sekunde tu kadhaa, mnafikiri mnaweza kuja na uamuzi?
Singependa kupreempt tukio ambalo tutafanya, kwa sababu najua kama magovernors 47 lazima tutakuwa na zile next steps. One of them lazima tutaconsider mambo ya kufunga counties kwa muda hadi ili tupate pesa.
Naam. Bila shaka anasema kwamba kwa sasa izungumza mengi, lakini kama pesa itakuwa imepatikana mwisho wa wiki, lile ambalo liko wazi, anasema huenda likaweza kukumbatiwa na wengi ni kufunga kaunti kwa muda mpaka siku ambapo tutapata pesa. Je, tungependa tufikie hapo? Sidhani itakuwa pazuri, maanake kwenye kaunti ndio ambapo kila Mkenya anatimiza ndoto zake na kusukuma gurudumu la maisha. Tupate suluhisho la haraka kabla tufikie pale ambapo magavana wanaona kwamba watalazimika kufika licha kwamba hawaridhiki. Asante sana kuweza kuja, asante kwa muda wako na kila laheri unapokuwa unaitumikia Kakamega na nchi nzima kwa ujumla. Maskani leo ilikuwa ni masuala ya mgao wa kaunti. Alhamisi ijayo kutakuwa na mengi mazuri zaidi. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.